Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameelezea kupokea kwa masikitiko taarifa ya kifo cha katibu mtendaji wa Tume ya Mpango Lawrence Nyasebwa Mafuru kilichotokea leo Novemba 9, 2024 hospitalini nchini India. Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amesema, ninatoa pole kwa familia, waziri wa nchi ofisi ya Rais, mipango na uwekezaji Profesa Kitila Alexander Mkumbo, watumishi wa Tume ya Mipango, ndugu jamaa na marafiki kufuatia msiba huu. Mafuru atakumbukwa kwa utumishi wake uliotukuka, bidii na ubunifu alipotumikia nafasi mbalimbali ndani ya serikali. Mwenyezi Mungu aijalie familia yake subra na uvumilivu katika kipindi hiki kigumu na ilaze roho yake mahali pema peponi. Amin. Anamalizia kusema Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Ini Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Bakari Chijumba.
Na matatizo mengi sana ya kisera, labda watu wanaona kodi ni kubwa, lakini hata ukisikiliza changamoto nyingi ambazo zimejitokeza hapa ni zile administrative. Kwa hivyo kwa vile wajibu wangu kwenye usimamizi wa ofisi hii ya msajili wa hazina, mojawapo ya mambo ambayo yamejitokeza hapa ni kwamba watendaji wetu kwenye taasisi zile sasa inabidi tujipange ili tuweze kufanya kazi kama unit moja. Kwa mfano, ukisikiliza hizi multiplicity of taxes, challenge ambayo tumeipata hapa ni kwamba serikali tunatakiwa kuwa wabunifu. Kama kodi hii au mapato haya yatakusanywa na chombo kimoja, sisi ndani serikalini tujipange jinsi ya kugawana yale mapato, kila mtu kwa kadri ya sheria yake ambavyo ilivyo. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo mimi nalichukua Mheshimiwa Waziri Mkuu, ili tukakae sasa na hizi sekta zote ambazo zinahusika, hasa hizi taasisi za umma. Kuna ambazo bado zinabaki kwenye wizara kwa maana ya sera. Wakati tunapofanya majumuisho, nitaainisha ni zipi ambazo Mheshimiwa Waziri Mkuu nitakukabidhi, alafu ni zipi ambazo nitabaki nazo kwa ajili ya kushughulika nazo kwenye mashirika. Kwa mfano masuala ambayo yamezungumzwa kwenye sekta ya utalii, kwa kweli hakuna swala lolote la kisera pale isipokuwa ni purely administrative. Na ukimsikiliza William, mimi namfahamu, jambo linalojitokeza hata sisi serikalini tunahitaji kuwa na predictability, tuweze ku predict mapato yetu kwa mwezi, kwa mwaka, kwa robo mwaka yatakuwaje. Lakini unaweza tu kufanya prediction kama unawajua wanaokupa hayo mapato. Lakini inaonekana kuna discrepancy. Serikali tunawafahamu, tuna database tofauti. Wale ambao ndio hasa counterparts wetu wana database tofauti. Ni vigumu sana sisi wote kupredict. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo kwa kweli linahitaji ile engagement, na nadhani ile hoja aliyoitoa kuomba uunde kikosi kazi cha kufanya stakeholder engagement ili kuweza ku iron out hizi tofauti na tujue tunapozungumzia mtalii tunamzungumzia nani hasa, kwa sababu inaonekana kabisa kuna tofauti ya tafsiri ya mtalii ni nani. Lazima tuwe na tafsiri moja ambayo yote tunaikubali. Kwa mimi nafikiri hili ni jambo la moja kwa moja, na mimi nafikiri tukubaliane na hoja yake ya kusema tupate timu ya watu ambao wataweza kuangalia jambo hili. Alafu kwenye eneo lingine ambalo limezungumzwa sana ni swala la marketing. Again, taasisi yetu nyingine ambayo inafanya kazi ya kumarket utalii wetu TTB, kumekuwa kusema kweli na kupishana pishana nani anayefanya swala hili. Tunazo taasisi zetu zinazosimamia sekta ya utalii, tuna TANAPA, tuna Ngorongoro, tuna TTB yenyewe. Kwa hivyo lazima tuweze kuunify efforts zetu, lakini kuna wao wenyewe players hawa kwenye sekta wamekubali na wako willing kwamba wao ni beneficiary wa juhudi za marketing ambazo ni bora zaidi. Kwa kama tukifanya jitihada kwa pamoja, wao wananufaika, biashara yao inapokuwa, kwa vyovyote vile sekta hii ya utalii inapokuwa inatunufaisha sote. Huu ni ujumbe mwingine kwetu, na nadhani kwa kadri ambavyo chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli na wewe mwenyewe ambapo mnatu challenge kubadilika serikalini, kuacha kufanya kazi kwa mazoea. Changamoto hii ya kushirikiana na wadau ni changamoto ambayo tunapaswa kuikubali tu, kwa sababu kama hawa ndio ambao wanatarajiwa wafanye shughuli huko, alafu serikali ipate mapato, hawa ni wateja. Mimi nimetoka kwenye sekta ya biashara, ni lazima umfahamu mteja wako mkubwa, mdogo na wakati. Kuna mteja ambaye unajua huyu ndio wanaitwa cash cow. Unamtreat tofauti. Alizungumza wakati fulani hapa kwamba ukimjua huyo unampa red carpet. Kuna mteja mwingine unatakiwa umkuze ili naye aje kuwa cash cow. Kwa hiyo hii inatusaidia tu tunapokubaliana nao hapa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, na hili ulilofanya leo liwe endelevu kwenye maeneo yote, kwa sababu changamoto hizi ndizo zitakazotusaidia kule serikalini kubadilika.
Na kuweza kufanya kazi kama unit moja, kwa sababu tunajenga nchi moja na haiwezi kuwa wao na sisi. Kwa hiyo kwenye taasisi za umma ambazo zinahusika hapa, mimi ninaondoka nayo hapa, na baada ya tutakapokuwa tumerudi Dar es Salaam, tutajipanga ili tuweze kuziaddress kama ambavyo zimetolewa.